Muhimu sana neno unaoambiwa leo, faida yake utakuja kuiona baada ya siku 5, wiki, mwezi. Shika sana hazina unaopewa, itakusaidia. Asante studio, naomba letee Dr. Chris.
Oh, hongera wanawake kwa kazi nzuri mnayofanya.
Wanawake hoye! Wanawake hoye! Naomba nione mkono juu wa mwanamke wa shoka, mwanamke wa shoka, mwanamke wa shoka. Yes. Asante sana dada yangu Dina pamoja na Vida kwa kunikaribisha Kitchen Party Gala ya Dodoma. Nimekutana marafiki zangu wazuri kabisa ndani humu. Jamani, Mungu wa mbinguni awabariki sana, mmependeza, jipigeni makofi. Asante sana. Naomba nimsimamishe, nimeona uwepo wa mdogo wangu wa nne yuko huku ndani. Ruth, naomba usimame kokote uliko. Ruth. Ruth. Mdogo wangu wa nne, asante sana. Thank you my dear. Thank you very much. Jamani, naomba kwa dakika chache nizungumze kuhusu afya ya akili na maendeleo ya mwanamke. Afya ya akili na maendeleo ya mwanamke. Mental health and women development. Mental health, afya ya akili na maendeleo ya mwanamke. Wanawake wa Dodoma na wa Dar es Salaam na wa maeneo mengine, naomba niweke kwanza msingi. Watu wengi sana hatuelewi sana kuhusu afya ya akili, mental health. Hatuzungumzi, hatuiongei. Akina mama wengi wana watoto wao wana matatizo ya mental health, wana waume zao wana matatizo ya mental health. Wewe unaweza kuwa na machangamoto ya mental health, hatuiongei, hatuizungumzi. Lakini naomba niwaambie, mental health sasa hivi ni shida kubwa, ni changamoto kubwa sana. Kwa nini watu wanafikiri wako salama? Kwa sababu wanasikia ukisema afya ya akili ni ukichaa. Na hapo ndipo waandishi wa habari wengi wa Tanzania wana confuse, wakisikia afya ya akili wanasema ni ukichaa. Ukichaa ni level ya juu sana ya afya ya akili, lakini wengi wetu tuna matatizo ya afya ya akili. Kama unanisikiliza, nyosha mkono nikuone namna. Sasa nataka nikupe dalili za kumgundua mtu mwenye afya ya akili. Uko tayari? Dalili za kumgundua mtu mwenye afya ya akili. Uko tayari? Dalili za kumgundua mtu mwenye afya ya akili. Uko tayari? Dalili ya kwanza, anapoteza concentration. Anapoteza concentration. Anasikiliza kidogo, amehama. Anaweka akili huku kidogo, amechoka. Anaanza kuwaza hichi kidogo, amechoka. Anafungua kabiashara kidogo, amepoteza concentration. Anafungua haka kidogo, anaacha. Anakutana na boyfriend huyu, amemchoka. Anaenda huku, kachoka. Halo. Nikupe ya pili. Nikupe ya pili. Unaongeza kusahau, unasahau hovyo. Unasahau hovyo. Ufunguo unao mwenyewe, unautafuta. Simu unayo mwenyewe, unatafuta. Nikupe ya tatu. Nikupe ya tatu. Nikupe ya tatu. Unaongeza kuwa negative. Kila unachowaza unakuwa negative. Wenzako wanakuambia umependeza, ah, sijapendeza sana. Unaongeza kuwa negative, unaongeza kuwa negative, unaongeza kuwa negative, unaongeza kuwa negative. Asante mama, asante mama. Afya yako ya akili nzuri wewe. Negative, umevaa negative, negative kila. Halo. Nikupe nyingine. Cassandra oye. Rest nimekuona. Nikupe nyingine. Nikupe nyingine. Huwezi kuongea kwa sauti ndogo unapoongea na mtu. Yaani mnaongea taratibu lakini unapayuka.
Kitu ambacho hakihitaji kupayuka unapayuka. Kila kitu ambacho hakihitaji kupayuka ujue una changamoto ya nini? Nikupe nyingine. Nikupe nyingine. Upweke. Upweke. Unajisikia pweke hata kama hauko pweke. Naomba nikufundishe, kuna tofauti ya being alone and loneliness. Being alone is geographical. Hauko na watu wengine. Lonely ni emotional. Unaweza ukawa katikati ya kitchen party gala, wanawake wamependeza, lakini uko lonely. Hapa hapa, lakini uko lonely. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama mlikuwa mjui, Mungu alivyomleta Hawa, hakumleta Hawa kusuluhisha matatizo ya being alone kwa Adamu. Alimleta kusuluhisha tatizo la loneliness. Akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Loneliness. Sasa ngoja nikwambie, kuna watu wakiwa wenye depression, especially watu maarufu, anakuwa ana upweke wa ndani, na kwa sababu ni maarufu anajiingiza kwenye kuposti na kuwa mtu wa watu sana na kuwa mtu wa picha sana, lakini kumbe ndani yake ana nini? Ana upweke. Watu wa hivyo kaa nao makini sana, wengi wanajiua. Watu wengi maarufu, wasanii wengi sana ni clients wangu, naongea nao na mwaka zaidi ya 20 nafanya counseling, namwambia hivi, hichi unachoniambia ni cha leo au ni cha lini? Kwa sababu jana nimeona umeposti tofauti, kama vile una enjoy maisha, lakini uhalisi, naomba niwaambie, hakuna kazi ngumu kama camouflage. Hakuna kazi ngumu kama kuigiza maisha. Be who you are and be yourself. Hello. Hello. Ngoja nikuache dalili nizimalize. Naomba nikupe visababishi. Nini kinasababisha machangamoto za afya ya akili? Nini kinasababisha changamoto za afya ya akili? Moja, child abuse. Kama ulivyokuwa mtoto uliwahi kunyanyaswa, uliwahi kubakwa, uliwahi kutelekezwa, hukuwahi kupendwa, wazazi wako hawakuwahi kukuambia we ni mzuri, wazazi wako hawakuwahi kukuambia we unaweza, we unaweza ukafanya biashara, unaweza ukamiliki, haukuwahi kuambiwa hivyo. Unapokuwa mkubwa, shida inaanza kutokea. Kuna wanawake wengi leo hawawezi hata kupendeka na waume zao na wapenzi wao kwa sababu hakuandaliwa kupendwa. Mazingira yake yalimtengenezea ukame wa love, hakuwahi kuonyeshwa mazingira ya kupenda. Leo kila kitu anataka attention, ana over jealous, haamini kitu chochote, anahofia anaachwa dakika yoyote. Yani anahofia hata hapa alipo anahofia anaachwa, hata hapa alipo anahofia anaachwa. Ujue una changamoto ya nini? Ya afya akili. Sababu nyingine, haki inapominywa. Kunapotokea mazingira ambayo haki ya binadamu inaminywa, oppressions zinapotokea, watu wengi wanapata matatizo au changamoto ya afya ya akili. Chanzo cha tatu, mazingira ya stress yanapoongezeka. Naomba niwaambie, unapokuwa na stress, kila mmoja anaweza akawa na stress in one or time, lakini ni vizuri ujifunze kumanage stress, kwa sababu ukikaa nayo muda mrefu inaweza kukusababishia matatizo au changamoto za afya ya akili. Chanzo kingine, unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko very critical. Unapokuwa kwenye mahusiano au ndoa na mtu ambaye yuko very critical, anakupinga kwenye kila kitu, hakuamini kwenye kila kitu, anakukosoa kwenye kila kitu, una uwezekano wa kupata changamoto ya afya ya akili. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Jamani, yanatokea hayatokei? Yapo au hayapo? Sasa ngoja nimalizie kwa kukwambia mambo yafuatayo. Ili uweze kuepuka changamoto ya afya ya akili, hakikisha unaishi maisha ambayo yako balanced. Yako balanced kihisia, yako balanced kiroho, yako balance kimwili, magonjwa na vitu kama hivyo uondoke navyo, yako balance kijamii, mahusiano yako na watu wako wa karibu.
Mahusiano yako na watu wako wa karibu, mahusiano yako na ndugu zako, mahusiano yako na watu wengine yawe balance. Uwe na balance ya ki-intellectual, akili yako, your cognitive brain, your cognitive domain, uwezo wako. Jaribu kusoma kitu, jaribu kujifunza kitu, jaribu kuelewa kitu kipya. Kama unasoma kitu, maliza kitu unachokisoma. Hiyo inakusaidia kwenye eneo la intellectual. Kwa hiyo jifunze kubalance. Wanawake wengi wanakosea hapa. Anaingiza nguvu zake sana kwenye biashara, anafanikiwa sana kwenye biashara. Wakati anafanikiwa sana kwenye biashara, anaharibu mahusiano. Mwisho wa siku unasikia amejinyonga, unasikia ndoa imekufa, unasikia amepata magonjwa, unasikia ana tatizo la moyo, unasikia ana tatizo. Naomba niwaambie watu wa Mungu, kama mlikuwa hamjui, matatizo ambayo, magonjwa ya mwili ambayo yako connected na afya ya akili, especially stress na depression, ni haya yafuatayo: matatizo ya moyo, matatizo ya ini, liver, matatizo ya figo. Sasa hivi ukisikia watu wanafanyiwa dialysis ya kidney failure, unaweza kufikiri ni ugonjwa wa kurithi. Naomba nikwambie, kidney ina zaidi ya 45% ni stress. Matatizo ya constipation, tatizo la bawasiri, matatizo ya ngozi, matatizo ya tumbo, cancer, spondylitis ambao ni ugonjwa wa uti wa mgongo ambao unawapata watu kuanzia miaka 85 na kitu. Sasa hivi watu wana miaka 35 40 wanapata spondylitis. Kwa sababu spondylitis inakuja pale ambapo hofu inaongezeka kuhusu future yako, unapata spondylitis. Lakini naomba niwaambie cha mwisho, wanawake wana tatizo linaitwa HSDD, Hyperactive Sexual Desire Disorder. Hyperactive Sexual Desire Disorder. Hamu yako ya tendo la ndoa inakatika kabisa. Kuna watu hapa nikiwaangalia unaweza kumuona huyu hajawahi kuguswa miezi 7 iliyopita, miaka 3 iliyopita. Na uzuri wewe huwezi kuelewa, nikikuangalia kwenye sura hivi naweza nikasoma kabisa GPS, nikapima ukame ulionao. Wale tuliokosa mwaka mzima tuna comment wapi? Halo, halo, halo. Kama uko kwenye mazingira ya kupata sex na ukaikosa kwa muda mrefu, unaweza ukahatarisha afya yako ya nini? Ya akili. Na wanawake mlioko hapa, kama mlikuwa hamjui, tafiti zimegundua kwamba seksi ya mara kwa mara ni anti-aging. Kama mlikuwa hamjui. Kwa hiyo kama una mtu wako alafu unambania, ndio maana unazeeka. Unakuta mtu ana miaka 42, 38, ukimwangalia kama bibi. Mambo, mambo, mambo. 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 Huyu wa mara 4 kwa wiki huyu. Sawa, wapendwa. Halo. Halo. Asante, asante. Yaani sex hii jamani. Unaniruhusu nikwambie kitu kuhusu sex? Bahati mbaya hilo somo sijapewa mimi mwaka huu. Hilo somo sijapewa mimi. Naomba nimalizie kusema hivi. Vitu vifuatavyo, namalizia, vitakusaidia kuepuka changamoto ya afya ya akili. Mambo yafuatayo yatakusaidia kuepuka changamoto ya afya ya akili. La kwanza, jitahidi kuwa optimist. Achana na mawazo hasi. Kuwa chanya. Naomba nikwambie, hata kama maisha yakiwa negative, ukiyatazama kama positive, utabadilisha ile hali ya kuwa negative itakuwa positive. Waingereza wanasema, if life give you lemon, you make lemonade. Maisha yakikuletea malimao, unachanganya na maji na sukari, unatengeneza juisi. Don't be negative. Inawezekana unatoka kwenye ndoa chungu, lakini sio maana maisha ni machungu. Inawezekana umekatishwa tamaa kwenye mahusiano yako, lakini haimaanishi wanaume wote ni mbwa. Unaweza ukapendwa tena.
Yamkini wewe ni single mother, haimaanishi kwamba malezi ni magumu. You can love again. Don't be negative. Don't be negative. La pili, pamoja na mabadiliko ya jamii na teknolojia, usiache uhusiano wako na wa kiroho na Mungu. Usiache uhusiano wako wa kiroho na Mungu. Mwanadamu yoyote ni spiritual. Ukijidisconnect na spirituality, lazima utapata matatizo ya akili. Usiache. Na ninyi akina mama mlioko kwenye familia, hakikisheni unatengeneza familia yako kuwa spiritual kutokana na imani yako. Piga makofi kwake. Asante. Unaelewa? Haijalishi una imani gani, una urembo kiasi gani, una biashara gani, usiache kumshukuru Mungu. Afu naomba niwaambie kina mama, naomba niwaambie kina mama, naomba niwaambie kina mama, asante. Naomba niwaambie kina mama. Wakina mama wengi mnakuwa negative, mnaangalia mambo ambayo ni hasara, mambo ambayo mmeshindwa, mambo ambayo shetani amekupiga, mambo ambayo umefeli, biashara ulizoshindwa. Unashindwa kuangalia kitendo cha wewe kuwa hai is a bonus. Kitendo cha wewe kuwa na mtoto is a bonus. Kuna watu wana matumbo hawana watoto. Kitendo cha wewe una ndoa is a bonus. Kuna watu wanazitaka. Unaweza ukafikiri mume wako afai, kuna watu wanamtaka hivyo hivyo alivyo, hivyo hivyo alivyo, na mashida yake hivyo hivyo. Niwaambie kitu kingine kitakachokusaidia kuepuka afya ya akili. Jali mahusiano yako. Jali mahusiano yako. Acha tabia ya kuongea mambo negative ya mpenzi wako kwa marafiki zako, wanakucheka tu. Na naomba nikwambie, the more unavyoongea negative kuhusu mpenzi wako, watalala naye hao hao marafiki zako. Watalala naye hao hao marafiki zako. Unanielewa? Acha kutoa taarifa za ndoa yako kwa marafiki zako. Wanakusikiliza kwa sababu waelewe. Ukiondoka wanasema you don't have a common sense. Hivi unanielewa? Yamkini mume wako na mpenzi wako ana matatizo. Naomba nikwambie, kuna wengine wana matatizo kuliko ya kwako. Hivi unanielewa? Unanielewa? Kuwa karibu na watoto wako kama unao, ongea nao, toka nao, kula nao, nenda nao holiday. Wanawake mlioko hapa, naomba niwaambie kitu. Kuna wanawake wanafanya biashara, mna familia zenu. Kila mwezi mwaenda Dubai, unakuja na mzigo. Unaenda China, unakuja na mzigo. Unaenda Uturuki, unakuja na mzigo. Lini utaenda na familia yako bila mzigo? Lini utaenda kwenye ndege? Lini utakuwa kwenye ndege na mume wako na watoto wako bila mzigo? We kila siku mzigo. Una tofauti gani kati ya wewe na msukule? Waje wakate tiketi traveler. Sasa naomba niwaambie jamani, we live once. Tunaishi mara moja hapa duniani. If you get money, use money with your family. Alaaniwe yule ambaye watu wengine wanatumia hela yake, sio watu wa nyumbani kwake. Ngoja nikwambie, ukitaka kuenjoy maisha, watu wa kwanza kutumia hela yako wawe watu wa nyumbani kwako. Wewe unapata hela, unaenda kutuza huko, unakaa na mashosti. It's not bad, but wa kwanza kufurahia hela yako wewe watoto wako. Mama mrembo, mama mzuri, watoto wabaya, hawapaki mafuta, hawatumii perfume, hawatumii deodorant. We mzuri, shindwa katika jina la Yesu. DJ nimalizie MC. Okay. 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 Nakupa mbili za mwisho kuepuke changamoto ya afya ya akili. Weka malengo. Weka malengo. Weka malengo. Ukitaka uepuke changamoto ya afya ya akili, weka biashara yako ina mtaji gani mwaka 2022? Unataka iwe na mtaji gani miaka 5 ijayo? Weka malengo. Usiruhusu mume wako ndio anaongoza tu malengo yako. Weka malengo yako pia.
Mume wako akikwambia unataka biashara yako ifike wapi miaka 5 ijayo, unampa data, unampa statistics, weka malengo, tunza daftari, andika mambo yako, weka hela benki. Uzuri, hatuangalii uzuri, tunaangalia mafanikio vile vile. Kwani tunakula uzuri? Tunakula uzuri. You show me your beauty, I will show you a successful woman. Nionyeshe urembo, nionyeshe hips, nionyeshe makalio, nitakuonyesha mwanamke ambaye anatunza hela zake, anaandika malengo yake, anajua vitu anavyotarajia. Mbinguni hatutaulizwa wewe ulikuwa mzuri au hukuwa mzuri. Mungu atakuuliza vipaji nilivyokupa umetumiaje? Wangapi wamewahi kutazama YouTube yangu hapa? YouTube. Nenda YouTube yangu inaitwa Chris Mauki. Tafuta somo linalosema vitu vinavyoua ujasiri, confidence killers. Wanawake wengi sana wamezaliwa wana ujasiri sana, walikuwa ni watu wa kufanikiwa sana, lakini wao wenyewe bila kujua wameruhusu ujasiri wao kuuawa. Leo you're not confident. Hata ukienda kwenye interview you're not confident kwa sababu umeruhusu ujasiri wako kufanya nini? Kufa. Mwisho, ili uepuke changamoto ya akili, acha kutegemea mtu yoyote kuwa chanzo cha furaha yako. Acha kutegemea mtu yoyote kuwa chanzo cha furaha yako. Halo? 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 Naomba niwaambie, shida moja ya wanawake ni hii. Juzi nilikuwa nafanya counseling na client wangu yuko UK, ni Mtanzania. Ameingia kwenye dilema ya kimahusiano, akaniambia hivi, Chris, sasa hivi sitaki mahusiano, nataka mwanaume atakayenipa furaha. Nikamwambia ishia hapo hapo. Hauwezi kutegemea furaha kwa mtu ambaye hata yeye mwenyewe hana furaha. Hauwezi kutegemea furaha kwa mtu ambaye hata yeye anategemea wewe ndio umpe furaha, wakati wewe unategemea yeye kupe furaha. Naomba nikwambie, you should always be the generator of your own happiness. Zalisha furaha yako mwenyewe. Mimi natakiwa nitengeneze furaha yangu, Miriam atengeneze furaha yake. Tukikutana tunatengeneza explosion of happiness. Sio mimi nimtegemee furaha yangu alafu yeye anitegemee mimi. Mimi naambiaga mke wangu Miriam, sina furaha. Mimi ukinitegemea mimi nikupe wewe furaha, sina. Mimi nazalisha ya kwangu, wewe zalisha ya kwako, alafu tukutane. Sasa take home ya kwenda nayo nyumbani. Ya kwenda nayo nyumbani. Furaha ya kweli utakuja kugundua haitoki kwenye pesa, haitoki kwenye mapenzi, haitoki kwenye kuwa maarufu, haitoki kwenye kujulikana na watu. Inatoka ambapo ndani yako kuna watu wanakupenda na wewe unawapenda, na wale ni watu wa familia yako wewe. Ukitegemea upate furaha nje ya wale ambao immediate family, utafeli. Wataalam wa India wa cardiovascular disease, magonjwa ya moyo, wamesema kitu cha kwanza wanachoshauri ili uepuke magonjwa ya moyo, hakikisha una mahusiano mazuri na watu wa karibu yako. Kama mlikuwa hamjui, 65% ya watu wenye magonjwa ya akili na ya moyo wanatoka katika dysfunctional families. Either wame divorce, either wame separate, either ni single parents. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alidesign you will never be okay if you're alone. You need people.
Kwa hiyo make sure unatengeneza mahusiano yako vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki. Ninawapenda. Tutakutana tena miaka mingine. Thank you very much, MC.
Asante.
Mwanamke wa Shoka 2022, ushindi pamoja.